Mtazamaji wa Global TV, nimekutana hapa na mzee wa Yanga, Mzee Juma Magoma yuko hapa. Tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu yanayohusiana na timu ya Yanga. Hongera sana kwa namna ambavyo unafanya kwenye timu ya Yanga, Mzee Magoma.
Siwezi kusema hongera. Tumefanya nini Yanga? Hamna hongera.
Unajulikana, unasikika na vyote hivyo ni kwa sababu ya vitu ambavyo unavifanya, namna ambavyo unafuatilia timu nzima ya Yanga.
Unaweza ukasema ni hivyo, lakini mbona mimi muda mwingi sana najulikana? Au ni sakata tu hilo leo?
Vipi lakini kesi yako inaendeleaje?
Kesi inaendelea vizuri, lakini sasa tusizungumzie sana kesi kwa sababu sio maana si vizuri kuzungumzia sana. Ile imeahirishwa mpaka tarehe 24.
Mzee Magoma, Yanga imetoka kwenye ligi ya mabingwa. Kwa unavyoona jinsi inavyocheza, inaweza kutetea taji lake la ligi kuu msimu huu?
Mimi nadhani tutatetea vizuri tu. Hakuna pingamizi ambalo sisi tutakao tufanya tusitetee. Nadhani kwamba kama ni makosa yametokea na watu wameona yale makosa, ni kukaa chini kujipanga tu basi.
Mechi kadhaa imefanya vibaya ikiwemo kuondolewa kwenye ligi ya mabingwa. Unaona tatizo hili ni la kocha ama ni wachezaji?
Kocha hana tatizo, wachezaji hawana tatizo, liko kwa uongozi. Sawa eh? Huwezi kuchanganya mambo mawili kwa wakati mmoja. Huku unakwenda kwenye siasa, sawa eh? Huku unarudi kwenye klabu yako. Huwezi kusimamia hilo. Inatakiwa kwamba usimame upande mmoja, kama ni club, kama ni masuala ya siasa siasa. Sio eh? Hata kama una njia ya kujiona kwamba unataka kugombea labda katika ubunge nini eh? Lakini sasa kuna wakati wa kufanya vitu hivyo. Sawa bwana? Kuna wakati wa kufanya vitu kama hivyo. Sawa? Sio eh? Kwa hiyo kama tunakaa pamoja, tuko katika ushiriki wa timu tu kimpira tu peke yake, mpira yani tunakaa tunasema kwamba sisi tu tuongoze mpira. Mimi nadhani Yanga inakaa vizuri tu. Lakini sasa mistake iliyotokea ni hiyo kwamba watu wako bungeni wana mambo yao, wengine wanataka ubunge nini nini, unatoka kule saa 10 unakuja huko, hapo ile Yanga kama vile umejimilikisha wewe peke yako, kwa sababu bila Engineer Hersi Yanga haiwezi kwenda jinsi alivyoiweka yeye. Sawa bwana? Kaiweka hivyo. Kwa hiyo hiki kitu lazima sisi kwetu kiwe na matatizo. Hiki kitu lazima kiwe na matatizo upande wetu. So huwezi kushika pande mbili kwa wakati mmoja. Lakini timu iko vizuri. Timu imecheza mpira. Sawa bwana? Mshikamano umekosekana kwa wanachama na viongozi nao wamechangia hivi katika mambo ya kisiasa.
Na labda ushirikiano wako na viongozi wa Yanga uko vipi kwa sasa?
Hatuna ushirikiano mpaka sasa hivi. Sawa
Na hiyo ni sababu gani ambayo imesababisha hiyo?
eh? Siwezi kujua ni wana muono gani. Sawa? Maana kama kungekuwa na ushirikiano hata hii kesi ya leo isingekuwepo. Si ndio ushirikiano? Lakini sasa kama unafungua kesi kama hii halafu huku uje katika ushirikiano, hawezi kuweka ushirikiano mimi. Sawa? Wao wamekuja na madai na sisi tutajibu madai yao wanapodai. Umeelewa? Sasa hili halina mshikamano. Lakini haya mambo yote kama angeenda katika mshikamano, wote tumeshikamana, lilikuwa jambo linakwenda kiurahisi tu. Angalia Simba. Sawa? Simba anasafiria timu yake jinsi ilivyokuwa. Jina lake lile la Simba ndicho kitu ambacho kinachosafiria Simba. Hana timu mzuri sana. Sawa? Lakini kwa sababu ule ushiriki wake wa kila mara kila mara kila mara, lile jina lake.
Ina hatua yake mikakati.
Wakiingia na klabu kuna kushindana, tayari ile klabu inakuwa na mawazo kwamba da, huyu giant. Sawa? Sasa lile anaposema giant, tayari Simba akishashinda ule mchezo. Sawa? Hii nao vile kushiriki sana kwa Simba inawasaidia sana katika mashindano ya kimataifa.
Labda nini wito wako sasa kwa viongozi wa Yanga kuhusiana na swala hili la kutokuwa na ushirikiano na wewe?
Yaani nitakuwa napiga kelele kila wakati, nakuwa halisaidii kitu chochote, haina haja.
Sababu itakuwa kama tunajibembeleza.
Sawa? Ndio kama vile tunawabembeleza.
Jaribu
Na ni watu wa kawaida tu. Sasa yani nini kuzungumza hiyo?
wakati sisi tumeshika timu.
Sawa? Kwa sababu sisi ndo klabu ndo yetu. Sasa ukienda pale unakuwa kama unajibembeleza. Ushapiga sana kelele, tukae kikao, sawa? Tukae wote pamoja. Yanga lazima iwe moja, Kilichokosekana basi tukae tunaelezana kimekosekana hiki na hiki na hiki na hiki, lakini watu hawataki. Kama hawataki wana interest zao, basi wewe unaachana nao. Sio watu wa kuwabembeleza.
Sasa unakaaje pamoja na watu ambao hauna ushirikiano nao? Hauna wazo labda la kuondoka na kuiacha klabu hiyo?
Nani? Mimi mwanachama wa Yanga, wao ndio waondoke. Sawa? Mimi ni mwanachama wa Yanga, alafu mimi ndio mwenye klabu.
Mwenye nyumba ndio aondolewe.
Sasa ondoke mwenye nyumba, wao ndio waondoke.
Mpangaji una ubavu.
Kodi ulipi? Sawa bwana? Mimi nataka kumuuliza tu kwamba kafungua kesi ya mirathi Yanga? Kwa sababu jinsi wanavyoongoza kama vile mtu ambaye akaenda mahakamani kufungua kesi ya mirathi na kudai kwamba Yanga hii ya bibi yangu au ya babangu. Sasa kama umefungua kesi ya mirathi basi akaya. Tuone hiyo hukumu yake tokotoka. Sawa bwana? Lakini kama unajua kitu hiki cha wanachama ni cha wengi, sawa? Na wewe hutaki ushirikiano na wanachama, akagombea ubunge, atuachie Yanga.
Nikushukuru sana mzee Magoma.
Asante. Asante.
Na mtazamaji wa Global TV, huyo ni mzee wa Yanga Juma Magoma. Mimi naitwa Grace Kuni, sambamba kabisa na Dennis Mtima.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.